Toa tuzo umefanya dedicate kwa ndugu yako Diamond Platnumz. Ni watu watajiuliza maswali mengi, kwa nini uliamua kufanya vile?
Well, unajua hamna kitu kizuri kama kujua nafasi yako. Understand? Kujua nafasi yako kwenye nchi ni kitu kizuri sana. So unaona kabisa ni mtu ambaye anajua nafasi yake, kwamba anajua kwamba amefanya hichi, amefanya hichi. Alifanya mpaka msanii anaitwa huyu, msanii anaitwa huyu. Umeona bana, mwenyewe anajua. Na ndio maana alipokuja kwa swala la tuzo kutaka kushiriki. So it means kwamba he deserve better. So of course serikali nipongeze sana kwa kutengeneza tuzo ya heshima kumpatia yeye pamoja na kina Bi Kidude. I don't want to say this, sisemi hapa kwa sababu labda kuna waandishi wa habari, lakini inawezekana bila yeye msingenifahamu mimi. You understand? Even though yeye kuna watu walimfanya akawa yeye, lakini I'm talking about me and him, our situation. So we are families. Unajua hizi tuzo zinaenda mbali sana, understand? Zinaenda mataifa nje wanaangalia, so hata watu wa mataifa nje wakiona hivyo, like we win the award and we dedicate each other, it's very good, you understand? Unaona kabisa kwamba okay, Tanzania music industry is growing up, alafu pia wana ushirikiano, wanapendana. Mitafaruku kaongea nini kafanyaje, muda mwingine anakuwa ni kuchangamsha genge. So kishaona kabisa kwamba hii sio level yake, umeona bana, na mwenyewe ametambua kabisa kwamba I think I deserve more than this, you understand? Amejitoa kwenye tuzo, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya sisi kuto ku appreciate uwepo wake ambapo alikuwa wakati anashindania, wakati ambao alikuwepo kwenye music industry ya Tanzania kabla hajaamua kufunga virago kwenda kushindana na Wanigeria au watu wengine wa mataifa mengine. So ile tuzo ni kama we wish him all the best. Umeona bana, mawazo yake ni mazuri na ni makubwa. Of course wasanii wengine walikuwa bado labda hawajaanza, hawajawaza hicho kitu. So as taifa, let's wish him all the best. Lakini na watu wengine ambao wamepata tuzo za heshima, ukiangalia pale kama alivyo marehemu Ruge amefariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, amsaidie. Lakini pia Bi Kidude pia naye hatuko naye, if I'm not mistake, I'm not really sure about it, correct me if I'm wrong. Lakini pia tunamwombea kama yuko mzima, basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie uzima, lakini pia kama ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amjalie. So na hata yeye bro ambaye ameamua kuvuka mipaka kwenda kupigania tuzo za nje, kuachana hizi za Kitanzania ambazo kwa namna moja ama nyingine ana sababu zake za kimsingi, we need to respect that. So we wish him all the best. That's why nikadedicate tuzo kwake, ikampe moyo na nguvu ya kwenda kupambana zaidi tuzo za Tanzania, akiwa anaamini kabisa kuna watu wengine hapa Tanzania wanazichukua hizo tuzo wamewaacha.